Jioni hii tunawaleta katika mchezo namba 132 moja kwa moja kutoka Azam Complex maeneo ya Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni mchezo namba 132. Hii ni raundi ya pili, mabingwa wa tetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Azam FC wakiwaalika dimbani Ndanda ambao wamesafiri takriban kilomita 565 hivi kutoka kusini mwa Tanzania kuja hapa jijini Dar es Salaam. Nikukumbushe tu kwamba timu hizi zilikutana tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2014 katika uwanja wa Nangwanda sijaona, na timu ya Ndanda ikaibuka na ushindi wa bao 1-0. Hapana shaka yoyote katika mchezo huu wa leo ambapo kwa vyovyote vile Azam watahitaji kulipiza kisasi, ila hali pia Ndanda wakihitaji kuendeleza ubabe katika mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Hicho ni kikosi cha Azam FC. Kule mbele Didier Kavumba kama kawaida anaongoza mashambulizi, Brian Majwega alikadhalika Kipre Cheche, mlinda mlango Aishi Manula, lakini pia namuona John Bocco, nahodha huyu wa Azam yupo kwa wachezaji wa akiba, ameingia na mechi iliyopita dhidi ya JKT Ruvu kuwepo. Mfumo ni 4-4-2 ambao mwalimu George Best Simba atautumia akisaidiana na Dennis Kitambi. Hii ni mechi ambayo ina upinzani mkubwa kutokana na timu zote mbili. Azam wanahitaji kupanda kileleni. Kikosi cha Ndanda FC, Wilbert Mweta mlinda mlango, lakini kuna wachezaji kama Nasro Kapama, Ibrahim Mwaipopo mchezaji wa zamani wa Azam, bila kumsahau winga machachari Jacob Masai. Mfumo ni 4-4-2 ambao wanautumia hapa. Tuone nini ambacho watakivuna akiwa tayari wana rekodi ya kuwafunga Azam mchezo uliopita.
Ndanda si timu ya siku nyingi sana, nikukumbusha tu imeanzishwa mwaka 2011 kwa lengo la kutoa burudani tu kwa wapenzi na mashabiki wa kijiji cha Ndanda. Matthew Waklama, mwamuzi wa mchezo wa leo kutoka Mwanza, anasaidiwa na Grace Amara, mwanadada huyu kutoka kule mkoani Kagera, ilhali Abdallah Ishaka na Sudi Lila, kijana huyu bwana mdogo kabisa kutoka hapa jijini Dar es Salaam, manahodha wa timu zote mbili. Lakini tunaangalia mandhari inayozunguka hapa Chamazi Complex, nyuzi joto 30 kama ambavyo utabiri tulivyopokea kutoka mamlaka ya hali ya hewa, lakini uwezekano wa kunyesha mvua kama ambavyo unavyoweza kuona ni asilimia kadhaa hizo, na hii ni hali ya hewa ambapo utabiri unatujuza hivyo.
Ukitazama kuna uwezekano mkubwa wa mvua toka mchana tumeingia hapa uwanja wa Azam, kulikuwa na mawimbi kama ambavyo unashuhudia kwa sasa, lakini tuone nini ambacho kitatokea. Pengine mvua inaweza ikanyesha ama la. Hiyo ni hali ya hewa ambayo binadamu yote huwezi kuamua.
Mara baada ya tosi ile kurushwa na kujua nani anatakiwa atoe wapi mashambulizi upande gani na kupeleka upande mwingine, manahodha wa timu zote mbili wamekwisha maliza jukumu lao, na kama ambavyo unavyoweza kuona sasa waamuzi wa mchezo huu wa leo,
Huu ni msimamo, Azam FC wakiwa na point ama alama 30 katika nafasi ya pili, wakati Ndanda FC wenyewe wako na pointi 22. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wanahitaji points ili kuendelea kukwepa ule mkasi wa kushuka daraja msimu huu ambako kuna changamoto pia kweli.
hapana shaka yoyote vijana hao kutoka kusini mwa Tanzania Ndanda, ambapo hapana shaka takriban miaka 15 hivi imepita, wakazi wa mkoa wa Mtwara walikuwa wakikosa burudani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Azam FC mabingwa watetezi, na kama unavyomuona CJ Pascal huyu ni mlinzi madhubuti ambaye kwa muda mrefu alikuwa akiitumikia El Merreikh ya kule Sudan. Wanakuja na staili mpya kabisa, ambapo kama unavyoweza kuwaona wachezaji wa timu ya Azam pamoja na wale wa Ndanda wanalazimika kusimama dakika moja. Hapana shaka hii ni kuendelea kuomboleza msiba wa aliyekuwa kocha mkuu, kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania.
Sylvester Mashi ambaye ametangulia mbele ya haki na mazishi yake yanafanyika leo kule Mwanza, ni miongoni mwa makocha mashuhuri ambao taifa limewapoteza.
Mwenyezi Mungu aiweke mahara pema peponi roho ya marehemu Sylvester Marsh, ambapo Watanzania watamkumbuka kwa mengi, lakini kikubwa zaidi ni pale ambapo alipokuwa ni mmoja kati ya makocha walioiongoza Serengeti Boys kuweza kufuzu katika hatua ya michuano ile ya vijana wenye umri chini ya miaka 17. Lakini si hivyo tu, ameweza kuzifundisha timu za Kagera Sugar, hali kadhalika Toto Africans wanakisha mapanda. Unaona sehemu ya jukwaa hilo la VIP hapo, Geoffrey Nyange Kaburu, Jemedari Saidi, meneja wa timu ya Azam, ilhali pia anaonekana Jafari Idi Maganga, msemaji wa timu ya Azam FC. Hii ni sehemu ya jukwaa lile la VIP katika uwanja huu Chamazi Complex, ambapo hapana shaka yote unapigwa leo mchezo namba 132 ligi kuu soka Tanzania bara. Kumbuka tu tumewajuza Kwamba mchezo wa awali uliochezwa Oktoba 4, 2014 kule Nangwanda sijaona, Azam ilikubali kipigo cha bao 1-0. Hapana shaka tunataraji nini katika mchezo huu wa leo?
Ni mechi ambayo itakuwa na changamoto kubwa Hassan, na unaweza ukaona Azam kama watashinda leo hii wataendelea kujitanua. Naona Pascal Wawa akitoa maelekezo kwa wachezaji wenzake. Ndanda FC wanahitaji kupata matokeo kwa sababu msimu huu umekuwa ni mgumu ambao ni wa kwanza kwao, lakini Azam matokeo ya ushindi yatakuwa na faida kubwa sana kwa sababu wanaweza kubarizi kileleni wakati wanasubiri mechi ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar kiporo hicho. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya changamoto, tunataraji kuona ufundi na mbinu tofauti za walimu wote wa timu zote mbili.
Hapana shaka yoyote, sina shaka wewe hapo ulipo kando ya luninga yako, kipenga kimepulizwa na tayari mtanange umekwisha anza, ambapo Azam mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara wako nyumbani jioni hii na Ndanda, ambapo kama nilivyowajuza inatoka kilomita 160 hivi kusini mwa mkoa wa Mtwara. Wao wamesafiri takriban kilomita 565 kuja hapa jijini Dar es Salaam. Azam 0 Ndanda 0. Shughuli ndio inaanza, ni sekunde takriban 30 hivi tangu kuanza kwa mchezo. Kumbuka tu Ndanda katika usajili mdogo wa dirisha dogo imeweza kuongeza baadhi ya wachezaji na hii kuimarisha kikosi. Sauti unaisikia, mimi ni Hassan Hemedi Mvula, pamoja nami mwenzangu ni Baraka Mpenja. Tupo tayari kabisa kuweza kuwaletea maelezo ya mchezo.